Ukisema Kalonzo atakuwa rais Kenya hii, ni usingizi gani unalala? Kalonzo, wacha nikuambie shida ya Kalonzo. 2007 Kalonzo, tulikuwa tumepanga Kalonzo vizuri sana kwa chungwa wakiwa na baba. Kalonzo akakata chungwa kap, akachukua nusu na akasema mimi ni wakatika. Yeye anangojanga katikati, hajasema anataka rais. Yeye ameshasimama, mkasikia na kampeni anataka rais. Hiyo ndio point ya kwanza. Matiang'i huyu mnasema, Matiang'i si mwanasiasa. Huyu ni mtu ambaye anatafuta umaarufu huko upande ya Kisii, asanye wa Kisii akuwe kingpin ya Kisii. Sasa mkisema Kalonzo, Matiang'i, hiyo ni usingizi. Kwanza wenyewe wakuje waseme mimi nataka rais, na atembea kikampeni. Rais Ruto ana kampeni, anasema 2027. Na hao watu wenu wameshikana watatu, na hakuna point wanaambia watu, wanaambia tu watu one term, one term. Na hiyo wacha niwaelezee nyinyi watu wa one term, shida yenu ni moja, hamjui kuangalia mtu mwenye anafaa mumpe rais, na ndio unaona mkichachakua mnaanza kupika tena nduru, na tena mtachakua tena muanze kupika nduru. Kaeni na Ruto kwanza, amalize ajenda yake. Akishamaliza sasa, wewe kuja useme one term tukusikie, lakini kwa sasa ni William Samoei Ruto mpaka 2032. Wacheni hiyo maneno mko naye.